Bado mmoja.
Jamani Jamani umefikia huko.
Unampangia tena. Mpangia.
Sasa hii ni katika fyeka fyeka ya mawaziri, pamoja na utendaji wake kusifiwa mara kwa mara, asipojirekebisha kwa haraka hakuna namna ya kuzuia kung'oka.
Ndio.
Je, ni nani huyo? Bado mmoja.
Jamani
Hapo sasa Mwanahalisi wameweka picha ambayo sasa hivi ndio habari ya mjini. Yaani kama walitusikia yani.
Picha gani?
Picha yetu ile ya mama.
Hii picha yetu.
Ndio picha hiyo.
Hii ndio picha sasa hivi.
Ndio picha inatawala hiyo.
Hii ndio picha.
Picha yetu hiyo. Picha yetu hiyo.
Hiyo ndio picha yetu.
Hii ndio picha sasa.
Hiyo picha inaitwa ukinizingua na kuzingua zaidi.
Na kuzingua mazima. Sasa baada ya mawaziri wawili waandamizi serikalini kufyekwa kutoka kwenye orodha ya wajumbe wa baraza la mawaziri, bado kuna waziri mmoja aliyesalia madarakani, naye amekalia kuti kavu.
Ndio. Nani sasa?
Hiyo ni hisia zake tu Mwanahalisi.
Bwana we mwanahalisi bwana.
Mwanahalisi na hamu.
Unaita uhalisi tena mpaka kwenye baraza la mheshimiwa rais?
Aseme tu na hamu. Yeye aseme tu na hamu, tutakuelewa.
Nani?
Aseme tu na hamu.
Hebu tunaomba viashiria.
Mwanahalisi, wewe ungetuambia bwana huyu anafananaje, ni mweusi au mweupe, na wizara yake ni nyeti au ni nini, na unyeti wake upi?
Unyeti wake ukoje?
Umeona bwana?
Sababu siku ile mwana halisi
Unaona bwana?
Ana yake.
anashindwa kutupa uhalisi. Bwana.
Ana yake.
Unaona bwana?
Yupi?
Ana hamu tu, ana hamu atolewe, ana hamu.
Kwa hiyo mwana halisi anamu mtu atumbuliwe.
Tu ana hamu.
Nchi hii bwana tunapenda wenzetu.
Ana hamu.
Je, wizara yake iko vipi?
Hamna. Kwa hiyo hapo.
Sasa wewe unatuambia tu kwa miongoni mwa nini hivi nini, pamoja na utendaji wake kusifiwa mara kwa mara, asipojirekebisha haraka hakuna namna ya kuzuia kung'oka. Huyu bwana ni mtu anayependa mno kufuatilia mipango ya wakubwa wenzake, wakati mwingine hupenda hata kuzuia uamuzi uliopangwa, anaeleza afisa mmoja mstaafu. Nani?
Sasa hiyo shughuli hiyo, unajua mzee pale tokea amefariki pale Mwembe Chai hakuna aliyekalia kiti chake vizuri mpaka leo.
Sisi mambo ya usajili, mambo ya maana. Hizi
Yule mzee wa Mwembe Chai pale.
ndio nani huyo?
Si haya.
Hakuna mpaka leo, maana alikuwa mnajimu wa Afrika Mashariki.
Tunapata tabu.
Kuna watu wakajaribu jaribu, oh, mimi mrithi wake, wamekwenda na maji, imekuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kwa kweli. Sasa mwana halisi ndio anataka kutupeleka huko.
Kurasa za magazeti.